Express ya Super Breakfast.
E bwana, Israel. Israel bana, utadhani hakuna kinachoendelea. Yaani Israel kuikunguta Gaza utadhani hakuna juhudi zozote zinazoendelea za kupatanisha. Yaani kwa niseme kwa kipigo inachotoa. Yaani kwa hungry hungry inayosababisha pale Gaza. Sasa safari sasa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema sasa tumeonyesha pa kukimbilia. Nyinyi mnaonekana waathiriwa. Kuna eneo tumetenga mkimbilie. Tuachieni hao watu hapo. Hao Hamas. Hapo nazungumza wakati mataifa kadhaa yamejitokeza kulaani, akiwemo Trump. Sawa sawa bwana. Sijui nisemeje. Ila kuna mtu mmoja nilimwambia nilipokutana naye. Nilimwambia lile shambulizi lilotokea mwezi Oktoba ilikuwa 2023.
2023.
Nilimwambia lile bana, kwa ninavyojua Israel, yani sio kwa kukaa upande wote sijui wa kidini ama nini, kwa ninavyojua Israel, wale watu walikosea pabaya sana. Na unajua tunachambua Israel na Palestina katika final product. Unajua Hamas walipiga ambush. Umeelewa bro? Watu walikuwa kwenye sherehe zao. Wakapiga ambush afu wakachukua watu. Ushawahi kuona mtu anakupiga afu anakuteka? Umeona? Sasa ile pale mimi naangalia pale ile kitu kutoka hizi vita zinaanza, sidhani kama Israel ameweza aliwahi kufanyiwa ile. Yaani kufanyiwa vile toka tunaanza kusikia mgogoro wa ardhi. Mimi labda niko tayari kurekebishwa, lakini Israel hajawahi kupigwa ambush aina ile. Ile ni mara ya kwanza. Mpaka watu wakamwambia bwana, ulikuwa umelala, mitambo yako anga ilikuwa haifanyi kazi, ulikuwa yani ulikuwa hujulikani uko wapi. Akapigwa, akachukua. Na juzi Hamas wametoa video za baadhi ya watu ambao bado wanawashikilia. Taarifa zinaonyesha wamekondeana, wanaomba maji, wakazisambaza, zikaleta mtanziko kwa ndugu zao walioko kule Israel. Sasa mimi ninachoona ni kwamba kunaonekana kama kuna juhudi hivi. Yaani kuna namna unaona kama juhudi zinaenda kama vita inataka ceasefire. Lakini Israel ni sasa sana anakaa mezani huku anapiga. Sasa safari hii hapa, hii ni saa chache tu zimepita. Netanyahu amesema hatupoi, tutaendeleza kichapo.
Sasa kwa mfano kuna hiyo hoja yako ya msingi ya kwanza ambayo umesema ya Hamas ni kweli walichokifanya kile Oktoba 7 mwaka 2023 kuwateka zaidi ya mateka 1500 na kusababisha mauaji kwa Waisraeli. Kuna sherehe ambazo watu wanafurahia. Lakini mtu mwingine anaweza akakuuliza vile vile kwamba je, hawa wa Palestina kwa mfano hicho wanachokifanya sawa, Je, ni matokeo ya nini? Kwa sababu ukitaka tu kuangalia katika Oktoba 7 vile vile utakuwa unawakosea wa Palestina. Sawa? Kwa sababu wa Palestina hawa wameuliwa na kuuawa kwa malaki na mamilioni. Sawa? Tangu mwaka 47 mwaka 48, tangu vita ya siku 6. Sawa? Sasa
Ni hiyo samahani nikukatize. Hiyo hoja ni ya msingi. Lakini dawa ya moto kwenye hili sio moto. Kuna mahali walikuwa wanaelekea kuliko walivyo sasa hivi.
Mimi nakuhakikishia Samu, hata ungekuwa Gaza wewe ungeresist. Wewe hapo. Hivi unaelewa?
Yaani mimi ninachoona, unajua toka 2023 mpaka leo, yani kuna unrest, kuna kuto kutulia.
Nasema hivi. Sawa.
Kwa yani haijawahi kutokea bro.
Yani nasema hivi, yani kama ungekuwa Gaza, wewe ungekuwa Gaza, unaishi Gaza.
Ubaya ni kwamba jamaa
Kwa hali ya watu wa Gaza. Sawa, wamezungukwa, hakuna uhuru, sawa? Yani kupewa maji paka kupewa umeme, kupewa chakula paka waamue wa Israeli.
Sawa? Kila baada ya mita 100 kuna vizingiti vya polisi na majeshi ya IDF. Sawa?
Hiyo unazungumza lini hiyo? Hiyo lini?
Hiyo Gaza tangu Israeli alishindwa alivyoshindwa vita ya Hezbollah mwaka 2007. Sawa, ilikuwa ni aibu kubwa kwa Wayahudi kushindwa na Hezbollah kutoka kule Lebanoni. Baada ya hapo Israeli akana iangalia Gaza katika jicho la kiusalama. Umeona? Na Gaza kama tushawahi kusema mara nyingi hapa ni eneo ambalo linaangaliwa kiusalama na Shin Bet, shirika lao la ujasusi. Sasa kwa hali ya Gaza,
Gaza,
acha hiyo Oktoba 7. Yaani kwa namna ambavyo watu wanavyotritiwa. Sawa? Na wengi imesema kwamba ni jela iliyokuwa wazi. Hamjafungwa minyororo, lakini kwa hali ya Gaza mpo jela. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba kwa watu ambao wanatafuta uhuru wa kujinasua, sawa, hata ungekuwa wewe au hata ungekuwa mtu mwingine yoyote, sawa, kwa kweli asingeweza kustahimili ile hali.
Ile hali.
Sasa tukianza kutazama swala la Gaza kwa Oktoba 7, tukianza kutazama swala la Gaza kwa jana, vile vile tutakuwa hatutendei haki watu wa Palestina, watu wa Gaza, hata Wayahudi wenyewe. Ndio maana sasa unawaelewa watu ambao wanafukuja na maazimio. Na katika hapo kwa kuongezea Sam, mwezi huu wa 9 kuna mkutano mkuu wa Umoja Mataifa.
Ndio.
Sawa, unaitwa United Nations General Assembly, UNGA, ambao moja ya azimio kubwa, sawa, ambao watazungumza ni swala la Palestina. Sawa? Na hoja kubwa ambayo itaenda kuzungumzwa safari hii ni mataifa makubwa kuja kuitambua taifa la Palestina. Ndio hoja sasa hivi. Sawa? Na nimeona kwa mfano jana waziri mkuu wa Spain anataka vikwazo kwa Wayahudi. Nimeona vile vile wakina Keir Starmer wanaenda kuitambua Palestina, Macron Palestina, au waziri mkuu wa Canada Palestina wanaenda kuitambua. Sasa ni hoja ya United Nations General Assembly. Sasa vile vile ukiuliza huo Umoja wa Mataifa kwa mfano ambao unaitwa Umoja wa Mataifa
Ndio.
ulianzishwa na akina nani? Unajua hii dunia bwana, unajua dunia hii kuna watu wameamua jinsi kwa ilivyo. Sawa?
Iende hivyo.
Yaani jinsi ilivyo dunia kuna watu ambao wameamua.
Ndio maana juzi hapo ulisema kunaonekana kama China, South Korea na mataifa mengineyo, Urusi wanataka
Wanataka reform, mageuzi.
reforms kwamba bwana magharibi nyinyi msiende sasa.
Sasa ukiangalia Samu, huo Umoja wa Mataifa umeanzishwa na nani? Umoja wa Mataifa umeanzishwa na nchi washindi wa vita ya pili ya dunia ambao walikuwa Marekani, Urusi, China, Uingereza na Ufaransa. Hao ndio washindi. Wakakaa wenyewe wakakubali, jamani tuanzishe chombo. Na chombo cha Umoja wa Mataifa kilianzishwa kwa lengo kubwa kwamba isitokee vita ya tatu ya dunia.
Ya dunia.
Sawa. Sasa hebu angalia, Afrika kuna zaidi ya nchi 55. Kule maeneo ya Pacific Ocean kuna nchi zaidi ya 60. Sawa? Lakini Afrika sisi hatuna kiti Umoja wa Mataifa. Sawa? Viti vya Umoja wa Mataifa vipo Ulaya. Sawa? Sasa unajiuliza Umoja wa Mataifa ni muunganiko wa kukusanyika mataifa mbalimbali kwa umoja wao.
Ndio.
Lakini watu ambao wanakula turufu, kula ya veto, sawa, ni wao watano.
Ni wao.
Na wao ukitazama na hiyo kula turufu katika mataifa 193. Sawa? 190, kwa mfano Marekani akisema mimi na maslahi yangu Israeli. Kwa hiyo wengine wote kama mkikataa mkikubali, yani hiyo doesn't matter. Hiyo imeisha.
Imeenda.
Putin akisema mimi na maslahi yangu Ukraine. Nyinyi wengine wote mkikubali huku au mkikataa, kwa sababu inakula nini? Anakula tu turufu ya veto.
Ya turufu.
Sasa unajiuliza, ndio maana mimi nilimuelewa sana kwa mfano Rais William Ruto, sawa, wa Kenya na Rais Chakwera wa wapi hapo wa Malawi.
Malawi.
Wakasema kwamba kuna mwaka jana tunahitaji reform, mageuzi katika Umoja wa Mataifa. Kwa sababu huu Umoja wa Mataifa ulivyoanzishwa, ulianzishwa kuna kipindi cha kwanza vita baridi. Sawa? Lakini sasa hivi kuna mataifa mengi yanatakiwa kupata sehemu ya kupeleka voice. Ukitazama kuna nini? Kuna Umoja wa Mataifa. Sasa kwa sababu kama nilivyosema ni mfumo ambao umetengenezwa na wao ndio wameanzisha, wao ndio wanaamua nani wampige nani wamwache. Sawa? Kwa hiyo sasa hii swala la Palestina kwa kweli leo litazungumzwa mwezi wa 9, hii issue itapita, Ajenda zitapita, na kama unafahamu kwamba Wayahudi ni watu ambao watamu sana kwenye propaganda. Watatotea propaganda nyingine, watamiliki vyombo vya habari na mpango wao kwa kweli utaenda kutimia. Kwa hiyo mimi binafsi nikitazama kikao ambacho kitafanyika kwenye mwezi huu, yaani huwezi kuona matokeo kwa sababu walioshika mpini ni wao. Umeona, taifa la Israeli wameanzisha wao, si ndio? Azimio walipiga wao.
Wow.
Kuna nchi ya watu wengine. Sasa leo hii unasema tuitambue Palestina. Okay, mipaka ya Palestina iko wapi? Unaweza kuirudisha?
Ofa ofa package.
Ofa ofa package. Ofa ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni